Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Utanikumbusha swali lako?
Swali lilikuwa limelenga haswa, inaonekana ulikuwa upande wa ule mwingine wa Yanga, zungumza wazi.
Ndio.
Na sasa ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unaona wivu.
Yeah.
Wanatusaidia huo wivu ni wivu wa kitu gani? Lakini pia upande wa Simba wataamini vipi kwa maana mashabiki kwamba ni kweli umeenda mazima upande wa Simba, au ndo kama vile
Yeah. Wengine wanavyofanyaga eh.
nyanya juu?
Wazee utopo. Okay, nisikilize basi kaka. Haina haja ya kumwaminisha kila mtu. Unajua mapenzi huwa yanaanzia moyoni, that's why nili request kadi ya Simba. Mimi sijawahi kuwa na kadi ya timu ya sijawahi kuwa na kadi ya timu ya Utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sijui naeleweka? Kwa kila upande naogeuka kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Na ukisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Kimataifa mnyama, unaijua Simba? Wa kimataifa mnyama, nasema mnaijua Simba wa kimataifa mnyama. Mmeenjoy eh? Mmefurahi sana eh? Kuna deni mnatudai? Mmeenjoy mjaenjoy? Ah. Mmefurahi sana. Basi ndugu waandishi wa habari, niwapongeze, tuwashukuru pia kwa kuitikia mwitikio wetu. Ndugu wageni waalikwa, tuwashukuru kwa kuitikia mwitikio wetu. Saizi usiku tunafahamu na mambo mengi, lakini mmeweza kufika hapa. Ndugu yangu Mwijaku, Simba wa kulia, Simba wa kuumwa, tunakushukuru Mwijaku.
Ngoja nizungumze kidogo. Ya kidogo, nataka nitoe neno.
Kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Sawa, wakati Sio kwanza mkabidhi kibegi. Mkabidhi vizuri tupate picha nzuri.
Historia inaandikwa.
Nataka nikuite, tulia, nataka nikuite. Nataka nikuite. Mwijaku. Mwijaku. Kaa pale nataka nikuite.
Aidani, chukua kibegi.
Kishike bwana, King, kishike wakione vizuri. Kishike.
Inua juu, inua juu.
Andika, inua juu, juu, juu. Juu. Mmeenjoy eh?